Wale mlio wakulima, njia ya kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya ni kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha. Tunajua wakulima walikuwa na changamoto hapo nyuma ya mambo ya pembejeo, mbegu, mbolea. Mimi nawahakikishia serikali ya Kenya tumeshajipanga tayari, tuwape mbegu kwa bei nafuu, tuwapatie mbolea kwa bei nafuu, ili mtusaidie kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Tayari tumesema ya kwamba mwaka huu tunatoa mifugo karibu milioni 6 ya kusaidia wakulima wetu ili kuzalisha chakula, na tutatumia pesa ya serikali kusaidia katika harakati hiyo ya kuzalisha chakula. Jambo la pili, mumetueleza vile vile kupitia kwa ile chata tulikubaliana na nyinyi ya kwamba mnataka dams ya maji ili tuweze kuwa na maji ya matumizi nyumbani, maji ya mifugo na vile vile maji ya irrigation tuweze kuzalisha chakula. Mimi nataka niwahakikishie tayari tumepanga dams 100 ya kwanza ziko katika mpango ya kufanyiwa ukarabati, ndio tutafute contractors, tunapanga vile tutazijenga kupitia mpango wa private public partnership ili tuhakikisha kwamba tunaweza kujenga dams ya kutosha. Tukingoja pesa ya budget peke yake ya serikali ya Kenya haitatosha. So we are going to work with the private sector to ensure that we build the first 100 dams, na katika hiyo mpango tuko na dams karibu 1,000 ambazo tutajenga polepole mpaka tuhakikishe kila sehemu ya Kenya iko na maji na kila Mkenya anaweza kufikiwa na